Tuingie kaunti ya Baringo ambapo maisha ya Ambrose Kiptui yameafikia ule msemo kuwa Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Licha ya kukatwa mguu baada ya kuhusika kwenye ajali, ndoto ya Ambrose ya kujikimu maishani haikuzama. Na kama taarifa hii niliyokuandalia ni kwamba jitihada za Ambrose zimempa nguvu ya kujiendeleza kwa zaidi ya miaka 11. Kwa siku ya kawaida, Ambrose Kiptui akitumia mikongojo yake anapitia njia yenye changamoto nyingi. Safari yake inamfikisha eneo lenye mandhari mazuri ya Cheploch katika bonde la Kerio mpakani mwa kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet. Hapa vijana wengi wanajitafutia riziki kwa kupiga mbizi kwenye mto wa Kerio. Licha ya ulemavu wake, Kiptui anajiunga na wengine kupiga mbizi. Lakini hakuzaliwa alivyo. Ajali iliyotokea mwaka 2019 nusura itamatishe ndoto yake.
Gari lilikonga hapa juu, ilibadilisha maisha sababu uko na hutaruka tena vile ulikuwa unaruka. Alafu hata kazi kama ikiharibika mtoni, huwezi enda kibarua mtu akuandike, so itabidi ukuje tu ukae hapa, members wakiruka mko nao tu. Saa zingine wanatoka kazi ya nje wakienda kama rescue kwenda Uasin Gishu, Nandi, mtu akidrown kwa maji, so inabidi unabaki peke yako saa zingine.
Alilazwa kitandani kwa miaka 2 huku familia yake ikiachwa bila mtu wa kuitafutia riziki, huku mke wake akitaka kumtoroka.
Ni ngumu kidogo na ni riski, but kuriski sasa inatosha sababu unatumia mguu moja, inakupea hata customer hawezi kupromote sababu anakuona wewe uko una mguu moja. So wakati amekupromote unatumia nguvu mingi kuruka, kuland ndio ni ngumu kidogo.
Huku mke wake akitishia kumtoroka. Jitihada zake za kutafuta fidia kutoka kampuni iliyokuwa ikitoa bima kwa gari lililosababisha ajali hiyo ziligonga mwamba. Ambrose aliamua kujihusisha tena na upigaji mbizi.
Hapa Cheploch ni Cheploch kweli yenye unaona accident inaweza fanyika, wengine wanaweza rusha, lakini hii divers wanaokoanga maisha ya watu sana. So Ambrose ilikuwa mmoja yao yenye anaingia ndani kabisa karibu atoe crocodile.
Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 26 na wenzake 13 wanajipatia riziki kwa kupiga mbizi kwenye kivutio cha watalii, huku ustadi wao ukiwafanya kutafutwa wakati kuna hali ya dharura ya kuwaokoa wale waliozama maji. Anapata kati ya shilingi 200 na 300 kila siku, na wakati mwingine kupata hadi shilingi 1000 ikiwa kuna watalii wengi.
Naomba serikali ya Baringo wamsaidie jamaa kutafutia haki yake, kwa sababu kila mtu ako na haki yake. At least atapata compensated, ajisaidie, kwa sababu hatatembea tena.